By the way, kwa wafuatiliaji wa stori za burudani tunafahamu kwamba Wolper na mpenzi wake Rich Mitindo right now wameongeza mtoto wa pili baada ya Pascal, yani mtoto wao wa kwanza. Hivi sasa bwana, wameongeza wa pili. Sasa mapema leo Wolper aliposti kupitia Instagram akionyesha video akiwa kitandani, yani hospitali, na kuandika ujumbe wa kumpa hongera na maneno ya shukrani kwa mama yake mzazi ambaye alikuwa akimhudumia muda wote, au sio? Sasa ujumbe huu nitakusomea, lakini tuanze kwanza na ujumbe ambao ameuandika kumlenga mpenzi wake, yani baba watoto wake. Bwana, ni bonge moja la ujumbe, ni mrefu kweli kweli. Kama huna moyo wa uvumilivu huwezi ukausoma. Lakini mimi nitakusomea wote bwana. Naitwa Charles Keys, hii ni Mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote, au sio? Right, na moja kwa moja basi tudondoke katika IG ya Wolper na tuone bana ni kipi ambacho amekiandika kumuhusu Baba P. By the way, siku hii ya leo Wolper alianza kwanza kwa neno la shukrani kwa mama yake akiposti video clip fupi ikimuonesha yeye akiwa hospitali, huku akiandika maneno mengi sana ya kuonyesha anatoa shukrani kwa mama yake ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa kumhudumia kwa muda wote, au sio? Okay, maneno hayo nitakusomea baadaye. Hebu kwanza tuanze na maneno ambayo ameyaelekeza kwa Baba P, yani baba wa watoto wake, au sio? Okay, bana, ujumbe huu kwa Baba P ni mrefu kweli kweli. Kama huu ni waraka basi ni bonge moja la waraka, unaweza ukasoma hadi ukasinzia hapo hapo. Na by the way, ukiutazama ujumbe huu, akili ya kwanza itakayokujia ni kwamba Wolper anamshutumu au anamlaumu Baba P kwa kumnyima uhuru na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini humo ndani ukishuka chini zaidi utakutana na mambo mengine bwana ambao ni tofauti na namna ambavyo ulikuwa unafikiri. Anyway, hebu ngoja kwanza nikusomee nisimalize utamu, au sio? Right, basi Wolper ameanza kwa kuandika Baba P, nilidhani mimi na wewe hatuna mipaka. Nilihisi ninaweza nikaingia popote pale panapokuhusu, so long as Baba P wa watoto wangu. Lakini umenionyesha picha tofauti kabisa ambayo sikuitarajia. Eti leo kuna sehemu hutaki nifike. Umeniwekea uzio na kuninyima kabisa ruhusa ya kuingia kwenye eneo la wajibu wako kwa watoto wako. Unataka yote yanayohusu uyafanye wewe mwenyewe kwa mapenzi, na kwa upendo wangu kwako huenda nilikuwa tayari kuyabeba na kuyatafutia frame niyatunze. Kumbe hali ni tofauti kabisa. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa picha ya nje yanaweza yakasemwa mengi sana, lakini ndani ndiyo ninaijua. Asante kwa kuwa mwanaume wa kweli kwangu na baba bora kwa watoto wetu. Eti Jaki nasema watoto leo. Mungu asante. Wakati safari yetu inaanza sikutegemea tutafika hapa tulipofika leo. Familia imara yenye baba, mama na watoto wawili wa kike na wa kiume. Sifa zote narudisha kwa Mungu. Na kwa dhati ninashukuru kwa kila kitu. Asante kwa huruma kwangu. Hujaishia kwenye wajibu tu wa kitu, ila umenionyesha na utu wa kuwepo pale kwenye safari yangu yote ya uzazi. Kama uchungu nilikuwa nalia huku wewe ukiwa pembeni. Umenifariji, umenidekeza na bado unanihudumia kama ilivyo stahili. Hata pale ulipoombwa na madokta ukapumzike, ulikaidi na kutaka kuendelea kukaa pembeni yangu. Hayo ni mapenzi na nashukuru, sababu sio rahisi sana kama inavyoonekana. Hata utakavyosema kufanya majukumu yako ni wajibu wako. Tujiulize, wanaume wangapi hawafanyi pamoja na kuwa ni wajibu wao? Noma bwana. Huyu ni Wolper na hajaishia hapo. Ameendelea kwa kuandika tena, ameandika wanasema hakuna kama mama, lakini nikiri kwa mara nyingine, uimara wa umama wetu unatokana na baba mwenye mapenzi na support ya kutosha kwa mkewe. Mimi ninaye huyo baba, ni wewe Rich wangu, na ninamshukuru mama aliyekuzaa wewe. Ni mwanaume, tena mwanaume anayejua kusimamia majukumu yako Kwa uwezo wako na kuombea siku zote usibadilike na ukawe mfano bora kwa vijana wetu kwa kijana wetu ili naye awe chanzo cha furaha na si maumivu kwa mabinti wengine, huku binti yetu akitake notes on how a queen anatakiwa awe treated. Thank you for making me your queen. Na kupenda na kukuheshimu sana. Yo, e bwana, bonge moja la ujumbe. Kuna maneno mazito sana humo ndani na ujumbe ni mrefu wenye ujazo wake kinoma noma yani. And maybe kuna baadhi ya watu mmefanikiwa kuona kwenye Instagram ya Wolper lakini hamkuweza kuusoma kutokana na urefu wake, au sio? So mimi nimewarahisishia. Okay bana, lakini ujumbe huu pia umepata comment kutoka kwa Juma Lokole. Juma yeye ameandika hongera sana mume umepata dada, omba jingine, raha ya mwanaume mbegu bwana. Asikwambie mtu, wenye watoto tunapita kifua mbele kabisa, tena raha mtoto ufanane naye baba, au unasemaje? Bwana, huo ndo ujumbe wa Juma Lokole. So imekuwa ni furaha sana kwa familia hii, na japo baadhi ya watu walihisi kwamba Wolper atakuwa amemshutumu au kuna ubaya umetokea kati yao, that's why Wolper ameandika maneno mengi namna hii, lakini hapana, yalikuwa ni maneno ya shukrani tu kwa baba watoto wake. Yes, baada ya kuanza na maneno ya shukrani kwa mama watoto wake, na nilikuahidi nitakusomea alichomwandikia mama yake bana katika video ambayo ameipost yeye akiwa kitandani, na ameandika muombee mama yako umri mrefu kama bado yupo. Leba mama akiwepo kuna hali ya uchungu inapungua, japo maumivu yapo pale pale, ila niamini mimi mama ana nafasi yake hapa. Asante mama kwa upendo wako, asante mama kwa maombi yako, asante mama kwa nafasi yako, na Mungu awabariki wa mama wote na kila mwanamke aliyepita hapa na hajapita, na kama hajapita namwombea kila mwanamke mwenye uhitaji na mtoto, basi Mungu ambariki. Right bana, hayo ni maneno ya Wolper kwa mama yake. Hii ni baada ya kujifungua salama salmini mtoto wa kike kama alivyotuambia bwana. So right now Wolper na Rich Mitindo na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Pascali na mtoto wa pili ni huyu wa kike bana, ambaye tunaendelea kusubiri tu jina, watatuambia wenyewe bana wamempa jina gani, au sio? Tusio wasemaji wa familia, right? Na likes na comments zimekuwa ni nyingi sana kwake Wolper siku hii ya leo kutokana na hizi jumbe zake ambazo amekuwa akizituma za taarifa ya heri kabisa katika familia yake. Okay bana, haya ndo mastori ya Bongo, na hivi ndivyo huwa tunafanya kuhakikisha tunakujuza kila story ambayo inaendelea 255 Bongo na nje ya Bongo pia. Mimi naitwa Charles Skills, subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele usipitwe na habari zote za burudani.